Kombe la dunia umo au haumo wewe?
Kombe la dunia nipo kidogo.
Upo kidogo.
Eh.
Uko upande gani?
Niko upande wa Argentina.
Eh?
Argentina.
Beki tatu wa Argentina anaitwa nani?
Eh?
Beki tatu wa Argentina anaitwa nani? Beki wa kushoto.
Da, beki wa kushoto. Da, nimemsahau jina lake.
Msawa.
Eh.
Mshambuliaji?
Mshambuliaji si Messi.
Ah.
Eh.
Na uhakika?
Na uhakika.
Eh?
Eh, na uhakika.
Kiungo?
Kiungo, da, kiungo ya kiungo simfahamu.
Angalau mmoja tu. Kipa?
Kipa au simfahamu namjua.
Ah, wewe umehamia bado. Wewe Argentina umehamia wewe. Wewe umehamia kutoka wapi wewe?
Eh?
Umehamia kutoka wapi wewe?
Nimehamia kutoka wapi?
Wewe ulihamia Argentina wewe bana. Timu yako ya kwanza ilikuwa timu gani?
Ah, timu yangu ya kwanza. Da, timu yangu ya kwanza sina. Ndio hiyo Argentina.
Ndio hiyo Argentina.
Eh, kweli.
Kweli? Nikafikiri wewe ndio wale ambao wanasema tutahama mpaka tulipate kombe.
Hapana.
Sasa unaona fainali ubingwa upo, kuna Spain pale. Spain wanapiga mwingi.
Upande wa Argentina ubingwa upo eh. Upo.
Uhakika.
Uhakika. Upo sana.
Haya basi sawa ndugu yangu, shukrani sana.
Aya, sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Thomas.
Thomas.
Eh.
Wewe ndio ulikuwa Thomas, Diamond anasema Thomas.
Thomas.
Piga kale kasongi sasa Thomas hapo naimbaje?
Kijana Thomas.
Mwenda wazimu kaya.
Eh? Mwenda wazimu kaingia aje?
Tena tena tena.
Mwenda wazimu kaingia aje?
Ah bana, bala liko hapa vizuri kabisa mzangu. Buheri kaka. Salama.
Sawa, mambo kwema, niko vizuri.
Kwema kabisa. Kwa vizuri. Bwana, kwa tazama hapa taarifa za michezo. Watu usajili huku wanajivuna kweli kweli. Young Africans wanasema kwamba msimu huu ndo wanatumia fedha nyingi kuliko msimu mwingine wowote. Wamevunja sana mikataba. Wewe ukisikia hivyo unaanza kuiona Yanga inaweza ikawa na taswira gani hivi?
Ndio. Inatisha, inachukua tena mara sita.
Eh?
Mara sita hapa hapa nyumbani.
Hapa hapa nyumbani tu. Kimataifa?
Kimataifa, nusu fainali anafika. Nusu fainali anafika.
Nusu finali anafika.
Hao ndio Young African.
Yanga Afrika.
Mbele ya bara, injinia mbele.
Balaa. Hatari.
Lazima achukue tena.
Engineer mbele kwenye usajili hapo. Sasa anaweza kaleta tena Celestine Ecua.
Yuko vizuri. Tena.
Kamleta Momodombia.
Hata na bado.
Kaleta Mwanengo. Hao ndo watatosha kuipeleka Yanga nusu finali.
Yaani hapa na bado. Na bado tutapambana tu. Injinia wako vizuri.
Aleta kina Mwanengo.
Ataleta tu.
Unamtaka Mwanengo.
Vizuri tu. Vizuri tu. Vizuri.
Wapinzani wenu vipi? Hawatishi hivi? Wapinzani wenu hawatishi?
Ah. Huwezi kujua kelele, kelele zote, kelele nyingi.
Maana wale tayari unaambiwa wameenda pia South Africa, wamechukua sijui Keletso Magalo, wamewapiga bao nyie. Mlikuwa mnamtaka wenyewe wamechukua.
Waende wasiende watajua wenyewe.
Hawaogopi.
Mwakani tena.
Anicet Oura haondoki, yupo.
Atajua mwenyewe ana nini? Ana nini?
Balaa yule.
Okero yupo. Okero yupo. Mtoto hatari. Nsamboi, mtoto mdogo.
Kwa kusema Aura nyewe mnasema okay.
Okero, mtoto mdogo tu. Hatumii nguvu
Sawa, kombe la dunia vipi unafuatilia?
sana.
Wewe chama gani?
Sema sina chama maalum.
Una mama mpaka upate ubingwa.
Jana nilikuwa Argentina.
Ah, jana kwa Argentina. Finali utakuwa wapi? Spain au Argentina?
Eh?
Au itakayotangulia kupata bao?
Spain, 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 Spain.
Ah, kwa jana Argentina, finali utakuwa?
Juzi nilikuwa majuzi nilikuwa Spain, jana Argentina.
Au finali?
Hapo. Hapo Spain lakini.
Utakuwa Spain. Wakati michuano inaanza pia ilikuwa upande gani? Wakati michuano inaanza.
Nilikuwa huko Kiafrika Afrika huko.
Kaka ona mama sana.
Kwa mpaka tupate kombe.
Unaama mpaka ulipate kombe.
Unatafuta furaha. Kama hamna furaha basi
Lazima uame mpaka uipate.
furaha ipo huku unaenda huku.
Basi ndugu yangu, shukrani sana.
Unajua hapa Tanzania wanahama.
Hata Tanzania?
Wanahama.
Ah.
Wanatafuta furaha. Meja yuko wapi?
Ah, na Bimeja. Ah, yuko Yanga Afrika.
Yuko wapi?
Anakula shushu.
Basi alikuwa wapi?
Alikuwa Simba Sports Club.
Akahama kwa nini alihama? Mateso. Hataki mateso.
Kwa hiyo wewe mambo yako hata Tanzania kwa na vuluvaa utaama.
We Tanzania mimi siwezi kuhama. Mimi Yanga Afrika dam dam.
Tanzania one.
Kocha mpya Yanga aleta mechi.
Ngoja niongee pia na jamaa wangu hapa. Basi sawa ndugu yangu. Mzee wangu vipi?
Asante, asante, asante.
Shukrani.
Poa poa.
Uko vizuri? Uko sawa sawa?
Niko vizuri.
Wewe Yanga Simba?
Niko poa. Mimi ni Yanga.
Wewe ni Yanga?
Ndio.
Mwamba huyo.
Umeona sajili za Simba?
Haziwezi zikafikia kiwango cha Yanga. Haziwezi kikafikia kiwango cha Yanga.
Wana balaa hao sasa hivi wameenda South Africa huko ujue. Waleta vyuma hivyo.
Hamna kitu chochote yani kilichofeli.
Imagine wanagombea, wanasema wamegombea mchezaji na Yanga afu wamemchukua Yanga wamemkosa.
Watafeli. Washafeli hapo, washapigwa.
Kweli.
Hamna lolote Simba, yani Simba hamna kuchukua ubingwa tena. Sisi tumechukua mfululizo.
Yaani
Pacome unajua anaumwa, msimu utaanza achezi yule.
Hata kama bila Pacome sisi mwendo ni ule ule, mwendo ni ule ule, tunachukua makombe.
Dickson Job msimu utaanza achezi.
Makombe, vikombe kama kawaida.
Kombe gani ambayo mnalitaka? Kombe la dunia?
Makombe yote.
Hadi kombe la dunia.
Hadi kombe la dunia utapita.
Mnalitaka.
Tunalitaka pia.
Basi ndugu yangu, shukrani.
Sawa sawa.
Haya wana michezo, umesikia kwa uzuri zaidi hapa, wadau mbalimbali wamezungumza. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba.
Kwema.
Kwema.
Hebu nipate madini ya kumalizia hapa, nimetoa nafasi ya upendeleo kidogo.
Haya, niambie.
Umesikia Young Africa huko?
Sijasikia. Sijasikia.
Huko anakuambia msimu huu, hii ni siri lakini. Msimu huu kwamba wanatumia hela nyingi kuliko msimu mwingine wowote yani. Wanavunja mikataba.
Hiyo kwa Yanga halina shaka. Halina shaka. Na uhakika hii kitu itafanyika.
Hiyo kitu?
Itafanyika.
Sasa ndo wataleta wachezaji wa aina gani? Unaweza kutumia hela nyingi, alafu ndo kaleta wakina Doumbia.
Miguu ndo itaongea kipindi ikifika.
Wewe sasa hivi una imani tu.
Na imani kubwa tu.
Una imani na nani sasa?
Wachezaji wote wa Yanga na imani nao.
Una imani na Mwanengo?
Wote wachezaji wote wa Yanga.
Una imani na engineer?
Hadi hata wewe ulionipa kipaza sauti.
Una imani na Mzee Magoma?
Mzee Magoma sina imani naye.